Na sisi kama Wazanzibari tuna fursa mbili. Fursa moja, tuna bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya bara na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar. Tunataka tuhamasishe wanafunzi wetu au vijana wetu kuomba katika hizo bodi zote mbili. Na tushafanya makubaliano na bodi ya elimu ya juu ya Tanzania kuwa wanafunzi wa Zanzibar watapewa nafasi kubwa, watapewa fursa kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba vijana wa Kizanzibari kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuomba mikopo katika bodi ya Tanzania. Yale ambayo walikuwa wana wasiwasi nayo, walikuwa wanahisi ni changamoto kwao, yale yote yameshaondoshwa. Lengo lake ya semina hii, moja, kupata muongozo wa jinsi gani ya kuweza kuomba mikopo; pili, kuweza kujua vyuo vinatoa nini, kwa maana ukifika hapa nje unakutana na maagent wa kusafirisha kutafuta vyuo vya nje, unakutana na vyuo tofauti tofauti. Lengo letu ni hilo, tunamfanya mwanafunzi aweze kupata uelewa wa urahisi. Na kupitia kwenye swala la mikopo, serikali hii ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inahakikisha hakuna mwanafunzi ambaye mwenye sifa na mwenye vigezo kuweza kushindwa kwenda kusoma kwa ajili ya kukosa mkopo. Tutahakikisha wanafunzi wetu wote wanapata mkopo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.